Mnyama Simba anaendelea kuonyesha ubora wake kwa kumtandika mabao 3-0 Tabora United. Tabora ambayo iliweza kumfunga Yanga mabao 3-1, lakini pia iliweza kumfunga Azam FC, na watu wengi walitazamia kushuhudia mchezo wa upinzani mkubwa kati ya Tabora United pamoja na Simba, lakini ubora wa Simba umeenda kuwa juu zaidi ya kile ambacho wanacho Tabora United na kuwapelekea wao kuondoka na alama tatu muhimu Simba na alama tatu muhimu, lakini magoli matatu yakihusika, mabao mawili ya Leonel Ateba Mbida pamoja na goli la kwake Shomari Kapombe, show me the way. Ukitazama Simba walikuwa na nafasi ya kupata magoli mengi zaidi kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa. Nafasi nyingi pia wameweza kuzitengeneza, lakini umaliziaji kidogo ukawa ni changamoto kwa upande wao, kitu ambacho kimepelekea tu mabao matatu na alama tatu muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji kuweza kuzipata ili kuweza kurejea kunako msimamo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa Simba imekaa pale kileleni mara baada ya Yanga hapo jana kuweza kumshusha Simba mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar na kukwaa paka pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku imani ikisubiriwa kuona kama Tabora ataweza kumstopisha Simba kurejea pale kileleni. Lakini Tabora kazi ambayo wamepewa wameshindwa kuitekeleza vyema, lakini wameishia kukutana kitu kizito ambacho kimewafanya wao waondoke uwanjani wakiwa wameinamisha vichwa chini kwa kupoteza alama zote tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani, lakini pia hawajafunga goli hata moja. Tuambie maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.